Tisa wanaohusishwa na mkasa wa moto katika shule ya utumishi itajulikana Jumatano baada ya mahakama ya Naivasha kuahirisha uamuzi kuhusu ombi la upande wa mashtaka la kuendelea kuwazuilia huku uchunguzi ukiendelea. Hata hivyo, upande wa utetezi umepinga ombi hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru.
Hatma ya washukiwa 9 wanaohusishwa na mkasa wa moto katika shule ya utumishi itajulikana Jumatano kufuatia maelekezo ya hakimu mkuu Abdikadir Lorot. Upande wa mashtaka uliomba mahakama kutoa siku 30 zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu moto huo uliosababisha vifo vya wanafunzi 16 na kuacha wengine wakiwa wamejeruhiwa.
Your Honor, as you may know, the prosecution does not require to prove all.
We are certain now that with the Children's Office, that they are in good hands, that there is no possibility of being held with others.
That is what we are fighting for.
Mawakili wa utetezi walipinga ombi hilo wakisema washukiwa walishirikiana na wachunguzi na hawana uwezekano wa kutoroka, pasiwe na sababu ya kuendelea kuzuiliwa.
Your Honor, our grounds that in support of the application are that the investigators are currently waiting for critical, forensic, technical and structural reports from various government agencies, and therefore will require time to receive these reports and analyze them.
Aidha, upande wa utetezi ulidai kuwa idadi ya waliofariki huenda imeongezeka kutoka 16 hadi 19, madai ambayo bado hayajathibitishwa rasmi na mamlaka husika. Mahakama sasa inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu iwapo wachunguzi watapewa muda zaidi au la.
And so you will be able to access, and through Mr. Nyuguto, Mr. Nyuguto is here together with Chief Inspector Kamau.
Thank you.
So you both are. I'm actually going to put that on record.
Thank you.
Okay. So that now I'll deliver ruling at 2 p.m. tomorrow. 2 p.m.
We are much obliged.
Hatma ya wanafunzi 9 hawa itajulikana hapo kesho baada ya maamuzi ya mahakama ya Naivasha. Willy Dennis Njiru, TV47.